Yaani issue inakuwa hivi, sawa. Unajua mimi nimeanza kula dada yake. Sawa.
Ah, yule mkeo dadake.
Yule dada yake.
Yule mwenye shepu hivi.
Hii salijaa. Alafu mimi mke wangu si muda mwingi unakuta anaondoka mara anaenda sokoni na nini. Kwa akajaa mimi nikakaa.
Na yule anapenda kweli kwenda kwa dada yake.
Mimi nikakaa. Amepiga. Alafu alikuja na rafiki yake mmoja yule nikwambia ni Bagamoyo. Yule mweusi yule anauzaga issue za midoli midoli nikwambiaga ambaye amekuja siku nao kaja usiku.
Nampata yule.
Yule naye akaja naye nikafinya. Sijui kama unanipata.
Oya.
Ehe.
Nani?
Nani? Ah, Nanga. Familia. Familia maji. Nanga wetu.
Wewe una chochote nini kile?
Hapana.
Kuna chochote umesikia?
Ah, mlichokuongea hapa ndo nawaza naweza kuvumilia.
Ah, Nanga mwacha bwana.
Wa kiume unaweza.
Wewe wa kiume lazima uwe na aka.
Au tusilazimishane wanaume.
Anaweza wewe.
Tusilazimishane wanaume eh.
Ah, Nanga ona nisikilize. Wewe huyu si
Ila Shafii mwanao anaweza.
Kufanyaje?
familia kabisa.
Kuongea naweza.
Yaani huyu familia maji.
Kwamba ndo hivyo na kwa nisiongee.
Sinakwambiaga kuna mwanangu namkubaliki Nanga tupo naye homeboy.
Ndo nisiongee.
Ndio huyu.
Ah, kuvumilia sidhani. Hiyo naisema hiyo.
Nanga.
Nasema.
Nanga mimi ndoa yangu bado changa.
Mwai huyo, domo la udaku, mwai huyo. Yule anaenda kumwambia mkeo.
Noa mpya ni Infinix Hot 50 wameniletea na nini mpya kabisa.
Mambo kwa ushahidi, ushahidi wangu mwenyewe.
Nyembamba, processor kubwa, nyepesi, kio chake.
Ah. Naona una chuma.
Ambie.
Mzee inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kaa umenunua boda?
Hamna bwana, nimenunua boda wapi?
Akawa umenunua sema kwa ajili ya usafiri.
Hamna, nimesikia kuna wale madogo wa jana wale.
Eh?
Kuna si wadogo jana alikuja usiku kwa kama kelele.
Ah, wanaosema sio wamekimbia na pikipiki. Ndio hii.
Yule dogo si wamemuua mshikaji afu ndo pikipiki ndo hii.
Kwa pikipiki hii. Ah, yule jamaa dereva kauliwa.
Ya rafiki yangu wewe acha. Yaani mimi nimepata taarifa na nini yani.
Eh, halo.
Umeona bwana?
Njoo bondeni hapa kwa Pongwa. Eh, kwa Pongwa hapa, Pongwa studio hapa wanapiga picha hapa eh.
Umeona ko?
Njoo. Njoo hapa hapa bondeni.
Umeona?
Haya.
Umeona Nanga?
Hii bwana hii.
Dawa ilikuwa noma.
Hii bwana. Ah, karibu, karibu.
Safi, wewe jamani.
Kwema kabisa. Mimi naitwa Nanga. Eh, Msamaria mwema.
Oh, basi poa, mimi nitakuja basi hivi nitakucheki.
Huyu anaitwa Shafii Juma.
Aha.
Huyu Shafii Juma ndo alochukua hii pikipiki.
Poa.
Anadhamini wezi.
Ah.
Eh.
Samahani. Kwa jina naitwa Musa.
Afande. Huyu afande, afande.
Ni afisa wa jeshi la polisi.
Eh.
Sasa yes, hii polisi, hii pikipiki iliibiwa na mwenye pikipiki alifariki.
Huyu anadhamini wezi.
Kwa hiyo sasa tulikuwa tunahitaji maelezo zaidi.
Anayo, maelezo anayo.
Nisikilize kakaangu, nisikilize. Mimi naishi hapa.
Sio kakako huyu polisi Shafii.
Ila hii pikipiki kuna watu nilisikia ndio wanazungumzia, lakini mimi sihusiki wala sijui chochote.
Sio ulisikia wamekupa wewe.
Wamenipa mimi kivipi Nanga wewe? Mbona wewe unakuwa unaleta manani wewe?
Huyu ndo ananuaga vitu vya wizi.
Nanua vitu vya wizi wapi kaka?
Yaani wewe ni kutoa tu maelezo.
Nitoe maelezo wapi? Mimi sitaki.
Aliyekuletea pikipiki, yani polisi wanamtaka aliyekuletea pikipiki.
Kwani ameniletea amekuja kupaki hapa. Si ndio kuna nini yule na bei amekuja.
Kwa nini unaruhusu vitu vipakiwe hapa?
Haviwezi sasa mimi
Basi huyo huyo utamtaja huyo huyo.
naendaje kusaidia jeshi la polisi na wakati mimi sina mafunzo yoyote?
Sasa
Mimi sio mwanajeshi.
Wewe nenda tu kwa maelezo, saidia kwa maelezo.
ukileta ubishi nitaleta gari itaanza kutumia nguvu.
Ah, nyinyi mnaanzaga hivyo hivyo, ukifika hapa unashangaa vua mkanda, vua ndala, ingia ndani.
Hamna. Sasa kuvua mkanda wezi, kuvua mkanda wezi.
Nanga mimi ndugu yako, mimi siteketea kule. Mimi sifahamu chochote.
Ah, we au teketei kule unasaidia tu jeshi la polisi.
Mimi sijaiba Nanga.
Eh.
Blaza, mimi pia ni mgonjwa na umwaga ni dawa sugu.
Nenda tu mimi nitakuja saa 8. Mimi nakuja saa 8.
Anatakiwa kutumia nguvu.
Oya, nikulete chakula gani?
Okay, basi poa, basi wewe kama umeshafika nini Kinyamwezi au?
Hamna, karibu ndani.
Sasa ndani mfaji mimi nishakusindikiza inatosha, si unajua?
No, bwana babe, kuna kazi zangu nataka kutambulishe.
Alafu shida umeshaanza. Yaani mimi unavyonicheki jinsi nilivyo bisho unaanza kunitambulisha kwa kaka zako tena. Unajua mimi ni brand, sio kama unanipata vizuri. Mimi ni bisho mwisho siku kuonana, mimi kuonana na wewe tu yani ni kama nimekubless.
No babe, just salamu.
Mimi nakutana na watu wengi. Hasa mimi ni bisho kwa nikulisha kaka zako sijakaa shamba mimi naongea na wote.
Hamna bwana.
Wanyamwezi wanaweza unyamwezi.
Oh, twende twende.
Yaani unakuwa kama unanikata yani.
Hello. Hi. Hello. Karibu. Huyu ni boyfriend wangu. Babe. Huyu kakaangu. Na huyu huku. Huyu kuna mwana.
Kupoa nini?
Eh, mbona unamshangaa? Ulikuwa unajivimbia. Huyu mwenzetu una tatu moja tu. Umeona bro wangu? Uachage mavuno.
Poa baby, mimi naenda.
Eh, kwa heri. Achaga mavuno.
Oh, mzee. Ngapi?
Brother, wewe vipi bro?
Shingapi?
Shingapi kivipi na kati huu nyama mdoli wangu bro? Wewe umechanganyikiwa.
Doli wako?
Sasa doli langu wewe.
Aya, ni unyama ndio unatembea nao.
Fu bro, wewe mbona kama sio Mnyamwezi?
Acha uchizi, unyamwezi uenda azimu. Wewe mtu mzima na kizako timamu unashindwa kumpa mtu mimba, utembee na mtoto unatembea na midoli hiyo. Wewe una akili sasa wewe? Wewe unyama gani alikwambia mtu unyama huu?
Aili
Unyama uchizi huu.
hii 2024 bro, yani unyama.
Hebu acha mambo ya kipumbavu, mtoto wa kiume baba kabisa unaonekana jaya tu unaenda kutembea na godoro kama mwenda azimu rafiki yangu. Hilo doli la nini sasa hivi?
Sasa si unyama, si unajua
Unyama wa nini wewe mtoto wa kiume kaza, unyama wa nini? Unaona kawapi?
Kinondoni bro.
Ndo maana. Sikiliza, msituharibie jamii bwana. Msituharibie jamii. Msituharibie jamii. Alafu mbona Kinondoni kuna si ndo 26 ipo kule?
Eh.
BOB iko kule. Sasa mbona kumbe kuna wajinga wengi wewe mwenda azimu, acha mambo ya kipumbavu.
Brother.
Usiniambie brother, acha mambo ya kipumbavu.
Brother, hebu achana mimi.
Acha mambo ya kipumbavu nitakupiga kichwa. Wewe mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kiume acha mambo ya kijinga.
Bro, wewe umri wako ushaenda. Mimi Mnyamwezi. Mimi Mnyamwezi bro.
Mnyamwezi gani? Mnyamwezi gani kwa mjinga?
Mimi Mnyamwezi.
Mnyamwezi gani kwa mjinga? Watu wa Tanga ushaona.
Mimi Mnyamwezi bro.
Wewe ngoja kwamba watu wa Tabora ushakuona unakuwa mwenda azimu kama wewe.
Asa uko mna Wanyamwezi, mimi mtoto wa Kinondoni Mnyamwezi.
Wewe watu wa Tabora hawezi wakatembea na wendawazimu kama huo mpumbavu wewe. Wewe unakaa kabisa unasema eti Mnyamwezi wa mtu gani wa Tabora anatembea na midoli? Wewe mbona mtu gani wa Tabora anatembea na midoli?
Basi poa bro.
Msituharibie maeneo yetu, toka hapa.
I got you.
Baba jitu zima lina mwili mzuri unaenda kutembea na midoli kaa chizi. Alafu 26 si ndio iko huko. Je, mbona mnataka mwape 32 na 45 sifa?